Mnaojifanya mnanipenda, eti mnanifia. Yaani nyinyi mnajifanya nyinyi, hakuwahi mtu yote kunipenda dunia hii kuliko nyinyi. Yaani nyinyi mnanipenda mimi kuliko anavyonipenda Latifa, kuliko anavyonipenda Mama Nasibu. Nauliza, mngenikuta kwenye hali hii mngenipenda? Nauliza, laiti kama mngenikuta nipo kwenye hali hii unaoniona hapa sasa, mngenipenda na kuongea maneno hayo? Wanaume, tafuteni hela ndugu zangu. Sio hivyo, kwa naona kijuso mbaya. Sasa unaona Samboi. Jamani, tafuteni hela. Madada zangu mnaojifanya mnanipenda.
Ebana, Diamond anawauliza wananzengo, hivi mtampenda? Mngemkuta jamani amechoka amechakaa, mngempenda? Na ndio hivyo ambavyo anauliza, lakini watu wakasema ujumbe basi ufike kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu si ndiye mpenzi sasa hivi wa Diamond. Eti Zuchu ungempenda Diamond, ungemkuta kapurwa vile, ungemkuta hana kichwa wala miguu. Yaani kiukweli watu wameshangazwa wakasema, jamani ujumbe huu unaompana, ujumbe mpana huu. Diamond ndivyo ambavyo anauliza, mngempenda? Kwa sababu yeye anavyoonekana vile kwenye ile video ya Zuena amechoka. Mngempenda kweli? Mngekuwa na mahaba ambayo mnayoonyesha sasa hivi? Anasema mwambie ni tu kweli, mngempenda? Sasa watu wengine wakaja wakakomment wakasema, ila hizi hela da, eti umekuwa handsome bwana ka. Wengine wakaweka Simba, wengine wakavimo hivyo kucheka, wengine wakasema lakini sasa hivi unazo pesa, kwa hiyo kila mtu anakupenda, yani iwe kwa moto, iwe kwa kufosi, iwe hata kwa kupigana, ndio maana wanakupigania Mondi. Mwingine akasema aisee, ila we jamaa sema unapendeza sana kuwa maskini. Mwingine akasema nakukubali, lakini mama yake mzazi yeye mwenyewe alikuja akacomment, ambaye ni Mama Dangote, kwa kupakia hiyo clip video ya mwanae, akaja akaandika, akazungumza jambo, akasema kwamba Tomkaka anauliza, je, mngempenda? Mngemkuta kwenye ile hali mngempenda? Anasema tafuteni pesa, muachane na tantalila kwa sana vijana, tafuteni pesa, kwa sababu mngemkuta hivyo msingempenda. Mtu akaja akacomment akasema, mbona Wema alimpenda alivyo na akamwacha? Ameuliza tu kwamba anavodai kwamba hakuna mwanamke angempenda, mbona Wema alimpenda hivyo alivyo na bado Diamond akaachana na Wema? Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, kuna mtu tu anakupenda for who you are, unaona eh? Sasa watu wengine wakaja akasema tunampenda yeye pamoja na pesa zake. Mwingine akasema naona Wema Sepetu alimpenda sana tena kabla hata hajaanza kuwa na mkwanja kama alivyo sasa hivi, na kwa kipindi kile alimpenda from the scratch, na nikahisi yeye ndo angekuwa kufa na kuzikana, ila maisha bwana kweli ni safari ndefu. Mwingine akasema kiukweli Wema Sepetu alimpenda Diamond na Wema yule dada kiukweli alimpenda sana, tena niwakumbushe tu na pete walivalishana. Mwisho wa siku Wema akamwambia Simba asimng'ang'anie, anamzibia riziki. Sasa leo hata hiyo riziki hatuioni. Watu wakaweka vimoja vya kucheka, yani kwamba Wema aliona kama Diamond anamribia riziki sasa baada ya kuanza kufahamika. Ndio ile watu wanasemaga, yani ukiwa kwenye mahusiano yako watu ndio wanakufuata, lakini ukiwa single basi hata hawakufati. Yani watu wakawa wanajiuliza kivipi sasa hivi jamani, huyu Wema kwani siku zote watu walikuwa wamuoni? Hizo riziki zimekuja tu alivyokuwa na Diamond. Ndio unajifunza sasa kwamba ni kweli ile watu wanavyosemaga kwamba ukiwa single unapata watu wachache, yani upati watu kabisa. Lakini ukiwa sasa kwenye mahusiano yako yamenoga, yana baraka na vitu vingine kama vile, unakuta sasa ndio unapata watu wanakusumbua sumbua na vitu vingine kama vile, lakini una mahusiano yako hapo. Lakini ukiwa uko single huna mahusiano, hamna hata mtu anayekufuata. Lakini ukiwa tayari una mahusiano ndio unakuta watu wengi wanakufuata, wanakusumbua wenyewe na vitu vingine kama hivyo. Ila watu wanatamani sana Diamond angejifunza kitu kimoja kabisa, ya kwamba kuna vitu vingi sana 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 ambavyo yeye anavifahamu. Kwa mfano, Diamond anajua kabisa kwamba watoto wa kike wengi walimpendea pesa.
Yaani anajua kabisa kwamba watoto wa kike wengi walimpendea pesa, yani anajua hilo. Kwa hiyo ashangazwi. Unajua kuna mtu unaweza ukawa unashangaa hivi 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 hivi, lakini yeye ashangazwi, anajua kabisa watoto wa kike wengi sana wanampendea pesa kwa sababu ana pesa. Lakini angekuwa kapuku hakuna hata mmoja ambaye angemfuata. Yeye anakielewa hicho, na hicho kweli ni cha kushukuriwa kama yeye mwenyewe anaelewa hilo kwamba watoto wengi wa kike wanampenda kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao umepelekwa kwa Zuchu direct. Kwa hiyo Zuchu anaulizwa tu angempenda Hamisa pia, kina Zari, kina nani, wote ambao wanampigania Diamond mnaulizwa mngempenda, mngemkuta vile kapuku hafai, mngempenda kweli? Na mimi nimefurahi sana maana anaelewa kabisa. Kwa hiyo hata kwa Diamond na Zuchu, kumbe Diamond anaelewa kabisa kwamba Zuchu alichokifata ni nini. Na watu wanaroga mabosi zao, bosi anashangaa kila akipata dem wanaachana, anapata mpya ghafla anashangaa machuki mara hivi, kisha huyu anamfukuza, kumbe kuna mfanyakazi wake pembeni na vitu vingine kama vile. Yani mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini Mondi anaelewa kabisa love yake nyingi inayotoka kwa wanawake is not about love, is about money. Watu wana focus na pesa bro, kwa sababu anaamini kwamba akifika pale anapata kila kitu. Kwa hiyo hata wakiwa 10 hamna shida. Mara mtu unajiuliza hivi kweli au comes hivi wanaweza kumpenda Diamond wanawake wote wale? Ni swala la kujiuliza ambalo mimi pia najiuliza kama wewe hivyo hivyo unavyojiuliza. Ndio sasa pale tunapata majibu kwamba wanampenda kwa sababu ya pesa zake. Yeye mwenyewe ashashtuka na ameshalijua hilo kwamba yeye anapenda kwa sababu ya pesa zake. Kwa hiyo ni yeye tu sasa ataamua na atachagua tu kipi akifanye, kipi akiache, kipi kinafaa, kipi hakifai. Lakini ujumbe huo umeenda direct kabisa na umewafikia walengwa na mmeelewa kabisa kwamba Mondi anasema hivi, wadada wengi mnampendea pesa. Anayempenda Diamond kweli kabisa kutoka moyoni ni TIFFAH mtoto wake na mama yake mzazi na kina Nasibu, lakini nyie wengine wote mnampendea pesa tu. Kwa hiyo TIFFAH, Naseeb na DYLAN na mama yake mzazi ndo watu wanaompenda Diamond kutoka within the heart, lakini nyie wengine wote mnapenda pesa tu kwa Diamond Platnumz. Mkishazichuna wenyewe muondoke, tena muondoke mkikimbia kweli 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 kweli. Kwa hiyo yeye anasema asanteni sana kwa mapenzi yenu ya dhati. Pili, muendelee kumsapoti kama mnaendelea kumpenda, muendelee kumpenda na vitu vingine kama vile, lakini ameshajua yeye, anajua tu bwana, sie wana tunampenda tu kwa sababu ya pesa zake, wala hatumpendi yeye. Ndicho kikubwa ambacho amekigundua. Hakikisha unaendelea kutufuatilia kwa habari mpya kila unapo subscribe channel yetu YouTube na kutana na notification, unakuwa kwanza kabisa kuhabarika na sisi kila tunapopakia tu kazi yoyote kwa update zaidi.